Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahar khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukuran. Wa ba'du. Ndugu zangu katika Adam, clip iliyopita, darasa iliyopita tulizungumzia kuhusiana njia namna ya kumuita khadim namba 1. Zipo njia nyingine nyingi rahisi za namna ya kumuita khadim kwa kuweza kusaidia katika mambo yako, kazi zako, lakini na kumtuma chochote kile unachokihitaji kwa kuingiliana naye, kwa kuwekea naye mkataba. Khadim ni kama mtumishi, atakusaidia na atakufanyia yale ambayo utakuwa unahitaji kutoka kwake. Ila leo sintotoa tena somo la khadim, leo nitatoa somo fupi sana. Leo tutazungumzia maneno ya ajabu sana ulimwengu, ambayo maneno haya wallahi wa billahi, ima kwa wewe mganga au wewe ambaye unajishughulisha mambo ya tiba, ima ni wewe ambaye unakuwa katika harakati zako mbalimbali, uwe ni mkulima, mfanyabiashara, uwe ima umeajiriwa au ni mwajiri, au uwe ni mvuvi, mke wa mtu uwe au mume wa mtu, ama uwe ni mwanafunzi au uwe ni mwalimu, ama uwe ni dereva, uwe nahodha, uwe rubani, uwe ni Muislamu, uwe sio Muislamu, ima uwe ni fundi, yani vyovyote vile wewe ni nani, hakika somo hili kwako lina faida kubwa sana, litakusaidia insha Allahu Taala. Haya ni maneno ambayo naweza nikasema ni uchawi mkubwa sana. Ninarudia tena, unaweza kuwa ni uchawi mkubwa sana. Ninarudia kusema, ninapozungumzia mchawi au ninapozungumzia uchawi, kwamba huenda ikawa ni uchawi mkubwa sana. Wengine wanapata tabu katika jambo neno hili la uchawi. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema inna fil bayani la sihra, hakika katika maneno mazuri basi panakuwa na uchawi ndani yake. Wallahi ninamwapia Allah subhanahu wa ta'ala, ukishikamana vilivyo ukawa ni mwenye kutamka kila mara haya maneno, wallahi wabillahi watallahi, ima wewe uwe ambaye labda unasumbuliwa na mapenzi, labda mume wako anasumbuka katika nyumba hamuelewani, au mume wako mke wako ni mchepuko anakusumbua, unapata shida, nafsi yako inaumia, roho yako inatabaika. Tia nia katika maneno haya kuwa ni mwenye kuyatamka kila mara. Wallahi ni maneno ambayo hahitaji muda maalum, hahitaji si uwe na mazingira gani, ima uwe katika njia yako, uko njiani, uko wapi, yani unatembea, ukawa unatamka haya maneno, lakini huku ukiwa umetia nia juu ya hilo jambo lako, huku ukiwa unasema ya Rab, ya Rab, mume wangu hatulii, mume wangu anachepuka, au mke wangu ananisumbua, na mimi ninampenda ya Rab, na wewe ndio unajua ndani ya moyo wangu ya Rab jinsi gani ninavyompenda. Hakika mimi naumia ya Rab, na kuomba kwa siri ya maneno haya na nguvu ya maneno na utukufu wa maneno haya na ule ukubwa ambao uliomo ndani ya maneno haya, na kuomba mume wangu abadilike au mke wangu abadilike, nibadilishie ya Rabbi huyu mtu, kwani wewe ndio mwenye kuweza kubadilisha nyoyo za watu. Mume wangu mimi fulani bin fulani, au mke wangu fulani binti fulani, haya ninayodhikika nayo katika nafsi yangu juu ya mapenzi juu yake, basi nakuomba ya Rabbi yote yarejee kwake, awe ni mwenye kunisikiliza, kutuli, asitoke, asimsikilize yeyote, mimi peke yangu katika mapenzi ninatawasal na ninakuomba kupitia maneno haya ya Rab, na hakuna aliyewahi kukushtakia wewe ya kwa kupitia maneno haya shida zake, matatizo yake, changamoto zake, isipokuwa umekuwa ni mwenye kumtatulia. Basi naomba unitatulie Mola wangu. Afu ukawa ni mwenye kutamka haya maneno. Wallahi ni maneno mepesi sana, ni maneno ya kawaida sana, lakini maneno yenye nguvu kuliko unavyofikiria, bali mpaka kwenda mbali zaidi wanavyoona wakasema
Maneno yenye nguvu zaidi, lakini maneno yenye nguvu za ajabu sana duniani.
Hawi nayo mtu huyu katika maisha yake yote, akafanya kama ndio uradi wake, kila anapotembea yuko nayo haya maneno, isipokuwa atapata kila anachokitaka katika haya maisha. Ndugu yangu, bila shaka utakuwa ni mwenye kuwa na shauku kuyatambua ni maneno gani hayo na ni yapi hayo. Sikiliza kwa makini, chukua daftari, chukua kalamu, kisha yaandike pembeni. Pengine ukipuuza na ukaacha kufanya hivyo, utakuja kunikumbuka ndugu yangu, hujachelewa. Maneno yenyewe ni istighfar, kile kitendo cha kusema tu astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wallahi ni maneno yenye nguvu sana, wallahi ni maneno ya ajabu sana. Maisha ya mtu ambaye mwenye kudumu na kuishi na maneno haya katika maisha yake, hakuna kitu kibaya chochote kile chenye kumpata mtu huyo. Hawi ni mchawi au jini au kitu gani, hakiwezi kumpata mtu huyo. Utakuwa mtu wa ajabu sana katika maisha. Ndugu yangu, nikuombe usisahau kusubscribe channel, lakini pia namba zangu za simu hizo hapo, na kama utakuwa hujaelewa basi nitafute ili tuweze kujuzana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.